Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Swali langu shekhe, kuhusiana na mwanamke ambaye mjamzito mimba ya zinaa, ndoa yake. Tumeona au tumesoma ya kwamba ni haramu kumwoa mwanamke ambaye yupo katika ujauzito wa zinaa, hata kama ile zinaa ni ya huyo mwanaume ambaye anataka kumwoa. Sasa je, ile ndoa ina juzu ikafaa au ikasihi baada tu ya kujifungua ile mimba yake na kuleta posa ya kuoa, au mpaka tusubiri mpaka sijui ishe damu nifasi na sijui istighfar zile au msamaha, au iko vipi? Swali la kwanza. Swali la pili, mtu ambaye alikuwa akiswali ghafla katika sijida kofia ikamwanguka, je, anaweza akakota kofia yake akavaa ndani ya swala mule mule?
Alhamdulillah. Jawabu itakuwa mwanamke kwanza kama ana mimba ya nje wa ndoa, hii mimba sheria haitambui, hana baba na sheria haitambui, hawezi kuolewa mwanamke huyu ana mimba. Kwa hadithi mbalimbali katika Sunan, Mtume amekataza sallallahu alaihi wasallam mtu asimuoe mwanamke ana mimba, na hii hadithi am katika maudhui ametaja huyu Nuruddin, itakuwa yashmal ni am yabqa aman ma lam yakun hunaka dalil yukhassisu hadha al-am, haifai kabisa. Naam, al-Imam Shafi'i rahmatullah alayhi anasema anaweza kuolewa, maanake maji yuko tumboni, sheria haitambui maji chafu khabith. Sasa ndoa ni madama sharti yake imekamilika, ndoa itafungwa. Lakini jamhuri wamemkhalifu Imam Shafi'i rahmatullah alayhi, anasema hapana, sisi tunasema ndoa hii hata kwa sharti yake imekamilika hawezi kusihi. Kwa nini? Hatutaki maji hii nzuri, maji safi, baada ya ndoa hii kuchanganya na maji chafu. Tusubiri mpaka ajifungue, amalize nifasi, kisha ataolewa. Lakini kabla hapa watu takiwa awarudi kwa Allah, afanye toba, tufanye istighfar, mtu ajute. Lana wewe maasi Mungu, maasi binadamu, maasi Mungu Mola wako, lazima msamaha Mola wako. Hii sheria nasema. Sasa hii masala Shafi anaona hivi na wengine anaona hivi. Abu Hanifa anaona nikah inafaa, itakuwa sahihi madamu yeye ana mjamzito, lakini hawezi kulala naye mpaka ajifungue. Inaonekana Abu Hanifa yenyewe yuko na kauli ya Malik na Ahmed. Sana na khilaf, lakini hadithi mtu asema iko wazi sallallahu alaihi wasallam, ambaye mwanamke ana mimba hawezi kuolewa. Sasa jawabu itakuwa hawezi kumwoa huyo mtu mpaka ajifungue, mpaka nifasi aishe, baada kwamba Mungu mstaghfar na kujuta, alete posa, tamoa. Na mtoto huyu hawezi kunasabisha huyu baba, hata kama amemzaa yeye, lakini amemzaa nje wa ndoa, itakuwa nasaba, anachukua nasaba ya mamake. Wallahu a'lam. Swali ya pili kwa nini? Kama mtu kofia ameanguka yuko katika sajda, anaweza kurudisha madamu yeye yuko chini. Anaweza kurudisha madamu yuko chini, haina shida. Lakini shida kama yeye yuko amesimama, kofia imeanguka, anakota chini, hii hapana, maana hii amfanya haraka mrefu sana. Lakini hii yuko madamu sujudi ipo, akachukua hii haraka ni kafanya ni kitu ambaye ni karibu kuliko mtu amesimama mpaka ashuke chini, achukue kofia avae na yuko juu. Yani hii katika sala ni sio sahihi na haifai. Lakini madamu yuko katika sujud na karibu kofia imeanguka, kurudisha haina shida. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja anasali, kaja Abdullah bin Umar kamsalimia, assalamu alaikum ya Rasulullah. Mtume alikuwa anasali, hawezi kumjibu, kaambia hivi, yani maana yake ni wa alaikum salam, yani na yeye anabaki, lakini ameshinda kuongea. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kama mtu anasali na aweka sutra, atakupita mtu azuie mara kwanza, azuie mara pili. Kama huyu jamaa atakuja apigana naye, huyu ni shetani. Falyuqatilu fa innahu ma'ahu alqarin au ma'ahu shaitan. Kupigana naye sio maana yake unatoka sana unapigana ngumi mtu, maana yake amzuie kwa nguvu anakusema. Sasa hii haraka ina sababu sawa, lakini hii Haraka anasema ulama alyasira mithla hadha haina shida, madamu yeye yuko katika sujud haina shida, lakini mtu asikithirishe haraka na sala ambayo haina maana. Yani mtu anasali hivi kidogo kidogo, ina sala afanye hivi, sasa haraka imezidi itakuwa makruha. Anasema Sheikh Ibn Uthaymeen huenda itafika sala itabadilika kama itazidi, ibadilisha sala. Ama ma jaa fi sifa sala ma tumesoma katika fiqh madhhab Shafi'i, ثلاث حركات متوالية ولو سهوا تبطل الصلاة. Hii ni harakat thalatha haina ushahidi kweli, umesoma hii haina ushahidi, taheshimu kauli, lakini hana ushahidi. Haraka ambalo ina sababu, mfano msikie wewe amekuwasha hapa, kuna nana sala basi, lakini si kila mara wewe unacheza hii mara unacheza hii. Sasa watu anakuangalia anafikiri wewe huko ndani ya sala unacheza hii mchezo sio sala, lakini mara moja hapa imekuwasha unakuna, haina shida, ya haraka basita. Sasa haraka basita hii na kofia imeanguka katika sujudi, wewe unarudisha haraka basita, wanasema hadha yani yusmah biha haraka basita, lakini haraka ambayo imezidi basita yenyewe haraka yani nyepesi, sio nasema haraka nyepesi nyepesi, kama itazidi itafika katika karaha kama anasema Ibn Uthaymeen. Lakini kofia tangu mtu kurudisha haina shida. Simu imelia ambayo umesahau kuweka nani silence, unalia unatashwishi watu, toa simu kuweka silence haina shida, maana hii unamdhuru watu na ina sababu kama unamzuia mtu. Lakini kabla sala hujaingia, lakini wewe simu yako weka silence kila siku, sio wewe unatoa simu unazima mbele ya watu, haipendezi. Naam.
Kutokana na maombi na ushauri wa wadau wa Kishki TV duniani kote ya kuomba kuichangia Kishki Online TV ili nao wapate kheri zinazotokana na kazi hii, sasa milango ipo wazi kwako Muislamu popote pale ulipo. Unaweza kuichangia Kishki TV kwa kutoa sadaka yako ili umma wa Waislamu uendelee kunufaika na maudhui ya vipindi mbalimbali vyenye ukumbusho na mafundisho lukuki kutoka hapa Kishki TV. Kumbuka kutoa sadaka hata kwa kiasi na ikhlas na kufurahika pindi itakapofika Korabuka. Changia Kishki TV kupitia Airtel Money 0789445555 au Vodacom M-Pesa 0746588888. Jina Kishki Online TV.
Kishki TV, nuru ya dini yako.